Gilly Bonny Online TV.
Tuzungumzie siasa. Rais Magufuli ameshinda muhula wa pili hivi karibuni.
Ndio.
Upande wa upinzani umelalamika sana ukisema kwamba kumekuwa na wizi wa kura au goli la mkono wenyewe wakisema. Lakini kingine zaidi, upinzani wanasema kwamba wanadhibitiwa, hawawezi kusema wanachotaka kusema, wanatishiwa wakisema kitu chochote kuhusiana na serikali, na hata baadhi ya wanasiasa tumeona wakikimbia nchi. Kwa nini?
Labda mimi niseme kwanza, haya madai ni ya ajabu kidogo. Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, ni demokrasia changa inayoendelea kuimarika. Tuna taratibu na tuna sheria zetu za nchi ambazo kila raia anapaswa kuzifuata. Uwe mpinzani, uwe mwana CCM, uwe wa dini, rangi, kabila yoyote, na pale ambapo unakosea hii misingi ya sheria zetu, hatua zinachukuliwa. Zipo kesi zinahusu wana CCM, zipo kesi zinawahusu wapinzani. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni wao tu peke yao ndo wanakuwa targeted au wanalengwa. Kwa hiyo kama wao wanavunja sheria, hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa mtu ambaye ameamua kukimbia nchi nyingine, kwa mfano anasema Tanzania kuna changamoto za amani na usalama, kwa sababu wanaondoka watu wawili, mmoja au wawili, lakini Tanzania ina watu milioni 60, wakiwemo wapinzani, wako bungeni, wapo kwenye taasisi mbalimbali za umma, wanafanya kazi zao kwa amani. Mimi ninachopenda kusisitiza ni kwamba wanasiasa wafuate taratibu ambazo nyingi wanazitunga wenyewe kwenye bunge. Wakizivunja watakuwa wa kwanza kuwa wahanga na wasilalamike.
Lakini kwa wanasiasa kuondoka na wakisema kwamba wanahofia maisha yao, hiyo inatia doa kwa swala la demokrasia na usalama wa Tanzania kimataifa.
Sisi msimamo wetu wala hatuoni kama hilo linatutia doa. Tanzania ina heshima yake duniani. Anayetaka kuja kujifunza, we umetoka Uingereza umekuja Tanzania leo upo kwa amani kabisa, unatuhoji. Kwa mimi ninachosema, kama mtu anadhani, na niliwahi kusema, kama mtu anadhani anatishiwa amani, atuambie ametishiwa na nani, ametishiwa wapi na ametishiwa lini. Ndio maana hawa wanaosema wametishiwa amani, familia zao, ndugu zao wako Tanzania na wanaishi kwa amani kabisa.
Rais Magufuli tangu akiingia madarakani kipindi cha kwanza alisema atakuwa mkali sana anapokuja swala la ufisadi na rushwa. Unaweza kusema amefanikiwa kwa kiasi kikubwa mpaka hivi sasa?
Mheshimiwa Rais tangu alipoingia madarakani 2015 na baadaye kuchaguliwa tena mwaka jana 2020, amepambana na rushwa. Ilikuwa ni azima yake moja kubwa sana, na mafanikio yanaweza kupimwa kwa namna nyingi. Cha kwanza ni ule msimamo wenyewe kuweka bayana kwamba anachukia na anakataa rushwa. Leo hii sisi tunaona ni mafanikio, kila Mtanzania anajua serikali ya Magufuli haitaki kuona wala haitafurahia rushwa. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana cha kwanza. Popote mtu alipo, sekta ya umma au sekta binafsi, anajua huo msimamo. Lakini la pili, utayapima mafanikio yake kwenye kiwango ambacho serikali imeongeza cha mapato ya serikali kwa mwezi. Kwa sasa mapato ya serikali ya Tanzania yameongezeka maradufu ya yale ambayo yalikuwa yanapatikana labda zaidi ya miaka 10 au 5 iliyopita. Kwa hiyo utaona ile mianya ya kufuja na kuvuja mapato ya serikali imebanwa, na mojawapo ilikuwa ni kwa sababu ya rushwa. Lakini unaona sasa serikali pia katika namna ya tatu labda ya kupima mafanikio imekuwa na uwezo mkubwa wa kifedha na kiuchumi kuendesha miradi mikubwa ya miundombinu. Tanzania inatekeleza miradi ya mabilioni na matrilioni ya fedha kwa fedha zake za ndani. Iko miradi tunaendelea kushikia na wabia, lakini sehemu kubwa ya miradi yetu mikubwa inatekelezwa kwa fedha za Watanzania, na hiyo ni kiashiria cha namna ambavyo tumepambana na rushwa na fedha inarudi serikalini kuwasaidia Watanzania.
Pengine watu walikuwa wakitarajia kuwepo na mahakama ya rushwa na kuona majina makubwa labda yakifikishwa mahakamani na kufungwa.
Ndio. Mahakama ya mafisadi, wengine wanaita ya rushwa, ilishaanzishwa kama ilivyokuwa ahadi yake, na nikwambie pale kwenye ile mahakama mpaka sasa kuna kesi zaidi ya 100 zimeshapelekwa, zimeshafunguliwa, kesi zinaendelea. Ziko kesi ambazo zilianza kwenye mahakama za kawaida zikiwemo za makatibu wakuu wa zamani, watendaji wakuu wa taasisi kubwa za nchi hii wa zamani, zinaendelea pale Kisutu, nyingine zimemalizika. Kwa hiyo kesi zinaendelea za ufisadi, na pale ambapo kiongozi wa ngazi yoyote atajihusisha na ufisadi, Serikali ya Magufuli haijawahi kuona haya.
Ulizungumzia miradi mikubwa ya maendeleo na serikali iko inafanya miradi mikubwa ya maendeleo. Tumeona Tanzania inajenga reli mpya ya kisasa, wameamua kufufua shirika la ndege, wanajenga kuna mradi wa utengenezaji umeme, na baadhi ya miradi inatumia mabilioni ya dola pengine kwa wakati.
Ndio.
Serikali inatoa wapi fedha nyingi namna hii? Kwa sababu ni nchi ambayo inaendelea, na serikali itaweza kuwa na mwendelezo wa kuitizama miradi hii ambayo ni ya gharama kubwa.
Sisi kwanza tunaamini Tanzania ni nchi maskini au inayoendelea kwa vigezo vya sasa vya upimaji wa uchumi, lakini sio nchi maskini kutokana na rasilimali ilizonazo. Tanzania ni nchi na kila kitu, kwenye madini tuna dhahabu, tuna tanzanite, tuna almasi, tuna nikel, tuna kila kitu, tuna mito, tuna bahari. Kwa hiyo ni nchi ambayo inazo rasilimali, zikitumika vizuri zitatusaidia. Na katika miaka hii mitano sita, Mheshimiwa Rais Magufuli ameonesha hiyo kwa mfano kwamba pale ambapo tukijibana na kufuatilia mapato ya serikali tunaweza kufanya mengi makubwa. Hii miradi uliyoitaja yote mingi inatekelezwa na serikali kwa fedha zake. Kwa hiyo tumeonesha kumbe rasilimali zetu tukizitumia vizuri tuna uwezo mkubwa sana wa kuendesha miradi yetu mikubwa. Sasa ukiniuliza kuhusu sustainability, uendelevu wake, hilo la kwanza ni changamoto kwetu sisi serikali tulioko madarakani kwa sasa. Tuendelee kubana na kufuatilia mapato ya nchi, nchi inufaike kwenye madini na maeneo mengine, tuweze kuendeleza miradi. Lakini hata serikali zijazo ziendelee na msimamo huu huu wa Rais Magufuli, tutaweza tu kuendeleza hiyo miradi.
Wakosoaji wa serikali wanasema kwamba fedha zote hizi zingeweza kutumika kuangalia masuala mengine ambayo ni muhimu labda zaidi, kwa mfano kununua madawati, kujenga shule, dawa za hospitali, mahospitali yenyewe.
Ndio.
Kwa nini fedha hizi zinapelekwa kujenga? Watu wanasema unanunua ndege wakati wanafunzi wamekaa chini.
Hii nayo ni hoja nzuri, lakini ina udhaifu ndani yake. Kwanza, si kweli kwamba kwa kufanya miradi mikubwa kama kununua ndege, kujenga mradi wa umeme Rufiji, mradi wa reli, kwamba serikali haifanyi juhudi za maendeleo kwenye sekta nyingine. Sio kweli. Serikali inafanya kote. Kwenye upande wa elimu kwa mfano, tunaendelea kuboresha ujenzi wa madarasa, madawati, tumenunua vitabu, mamilioni ya vitabu vimepelekwa vya kiada na ziada mashuleni. Hivi karibuni tumeajiri walimu zaidi ya 12,000 wameajiriwa, wamekwenda kazini. Sekta ya elimu inaendelea kuboreshwa. Kwa mfano, kuna shule kongwe zamani sana zilijengwa zikawa ndio shule maarufu nchini 89, na kuhakikishia tunapozungumza shule 89, 86 kati ya hizo zimejengwa upya kabisa, zinaendelea vizuri. Kwa hiyo sio kweli kwamba huku hatujengi kabisa, lakini cha muhimu ni kwamba miradi anayoitekeleza Mheshimiwa Rais inakwenda kuwa na manufaa kwenye maendeleo mengine ya wananchi. Ukijenga mradi wa umeme, maana yake Watanzania wataweza kujenga viwanda, watafanya shughuli za kilimo, watafanya biashara ndogo ndogo. Unapojenga mradi wa reli, maana yake Watanzania wataweza kupata minzi ya usafiri. Wataondoka kwenda Dar es Salaam, kwenda Dodoma kwa saa 3 badala ya siku nzima. Wataondoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kuchukua samaki na bidhaa nyingine kwa saa 6 mpaka 7 badala ya siku 2 au siku 3. Kwa miradi hii mikubwa inakwenda kuchechemsha uchumi, lakini pia hatujaacha maeneo madogo madogo kama afya, maji, umeme. Kote huko kuna kazi kubwa sana inafanyika.
Tukitizama swala la uhuru wa vyombo vya habari, labda na haki za binadamu, kuna madai yanayosema kwamba, na tunaona kuna vyombo vya habari vinafungiwa au vinafungiwa kwa muda au vinafungwa kabisa, na kwamba waandishi wa habari pengine wanaogopa kuzungumza au watakapozungumza kuhusu swala la serikali wanakuwa wanatishiwa. Kwa nini hii inatokea katika karne hii?
Mimi nafikiri cha kwanza ni kwamba uandishi wa habari ni taaluma, ina misingi yake ya maadili, lakini zipo sheria za kufuatwa na wanahabari kama wanataaluma wengine. Na sisi serikali ya Tanzania hatuwezi kuchukua hatua, hatuwezi kukionea chombo cha habari kwa sababu tu unasema kimekosoa serikali. Hapana. Labda watu hawafuatilii. Kwa mara ya kwanza katika serikali hii ni katika serikali hii ya Magufuli ambapo mwaka 2016 tulitunga sheria ya huduma za habari. Kwenye kifungu cha 152 cha sheria hii kwa mara ya kwanza kinasema si kosa kukosoa serikali. Kwa vyombo vya habari na wadau wengine wako sahihi kabisa kukosoa serikali. Kosa ni kutukana, kukashifu au kusema uongo. Kwa hiyo pale ambapo imetokea tukachukua hatua mara moja mara mbili, kwa mfano kwenye magazeti, haimaanishi magazeti yote 230 yamefungiwa. Tunachukua hatua Kwenye yule anayekosea sheria za nchi na hata za kimataifa. Kwa hiyo mimi nafikiri tumejitahidi kama serikali, tumesajili vyombo vingi sana vya habari. Tungekuwa tuna woga wa kukosolewa, hatupendi vyombo vya habari, tusingesajili magazeti zaidi ya 230 mpaka sasa, tusingesajili redio zaidi ya 186 mpaka sasa, tusingesajili TV au vituo vya television zaidi ya 35 mpaka sasa. Kwa hiyo nchi yetu imejitahidi, pale ambapo pana changamoto wadau watupe maoni, tutaboresha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.